Naam, katika mitambo tena ni wako DJL E7Pass. Ni movie bila kuchoka, hatukuchoshi wala hatuchoshi mpenzi mtazamaji. Leo nimekuja na ngoma hii hapa, inaanza kwenye familia. Mdada anamwambia ese, umenioa mimi alafu pia bado unamweka mfanyakazi wewe, naomba utoke hapa kwanza. Subiri, mimi ndio baba familia hapa, nina mamlaka. Mzee samani, hebu fanya utoke. Mzee samani, natakiwa niende tu mzee. Kwa hiyo sasa hivi mimi mundani ndo ni mwanamke na wewe ni mwanaume. Dada anaitwa Nicole anamwambia na bado hapo utaisoma namba. Jamaa anaitwa Mide. Anazinguliwa kweli na mkewe, anamwambia Nicole, umemfukuza mdada wa kazi, sasa mtoto utamwangalia wewe. Kwa nini mtoto wangu tu? Ni mtoto wetu, unaelewa? Yaani Nicole wewe, Nicole. Ah, yani ngoja. Sasa hii ngoma ya leo inaitwa Married to Myself. Huwa sikosei kabisa katika kuchagua movie ya kukuletea kwako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa E7Pass. Mara baada tu ya mdada wa kazi kutimuliwa nyumbani, jamaa alianza kupata msoto kutoka kwa mke wake. Leo mke wake amemwachia mtoto sebleni, kisha yeye akatimuka akaenda kwenye mishemishe zake. Alafu jamaa alikuwa anawahi mtihani wake kinoma ni chuoni. Sasa baada ya kumcheki mke wake huku na kule akamkosa, akaona tu hapa bora nimchukue mtoto wangu niende naye, ni mtoto wangu, sina namna, inabidi tu nisipe naye. Jamaa anaijua tabia ya mke wake, ndio maana hakusita kuondoka na mtoto wake. Alifika chuoni na akaruhusiwa kufanya mtihani akiwa na mtoto wake. Sasa je, chumba cha mtihani kitaenda na mtoto akiwemo humo? Usimamizi ulikuwa ni mkali sana kwenye chumba cha mtihani, lakini mara ghafla mtoto alianza kulia. Osh, nyamaza, nyamaza. Msimamizi aliyemruhusu jamaa afanye mtihani akiwa na mtoto wake alifika. Jamaa akamwambia samahani, samahani. Esh, esh, nyamaza, nyamaza, mtoto mzuri, kijana mzuri. Pepa lilienda kama jinsi ambavyo lilivyoenda. Sasa ile jamaa anafika nyumbani, alimkuta mkewe kaulaza huko akiwa amelewa. Anafanya makusudi haya akijua mmewe yupo atamwangalia mtoto. Sasa baada ya lile tukio la kumwacha mtoto na kwenda kulewa, leo tena ana tukio jingine, anajiandaa, anataka kusafiri kuiacha familia yake. Jamaa anamuuliza kwa nini kinaendelea, binti anamwambia anatakiwa kusafiri. Unamaanisha nini kusema unasafiri unaenda Abuja? Kuna harusi ya rafiki yangu natakiwa kuwa pale, sawa? Hebu sikiliza mke wangu kwanza. Nina individual assignment test kama zote, mtoto pia anakuhitaji wewe. Ha, kwani baba yake si upo, utamwangalia? Lakini wewe ni mke wangu na majukumu yako hapa. Sikia mke wangu, mwambie rafiki yako una majukumu ya kifamilia hivyo hutafika. What? Tena hapana kabisa, natakiwa kuwa kwenye sherehe. Ah, lakini na kazi nyingi za chuo za kufanya. Mimi hayanihusu, pia utaangalia mwenyewe ni kitu gani cha kufanya. Lakini unawezaje kupanga safari wakati kama huu? Angalia nikiondoka. Okay, kama utasubutu kupita kwenye huo mlango, elewa ndoa imeisha, na ninamaanisha hivyo. Hapana baby, haiwezi kuisha. Kisha akamwachia jamaa bonge la kisi, afu anamwambia ajichukulie uangalifu mwenyewe. Nicole, Nicole, niko serious eti. Nicole. Ah, jamaa alikosa hadi la kusema. Ndio hivyo kaachua mtoto hapa, mtoto mwenyewe bado mchanga kabisa ni. Sasa hapa kuna mdada mmoja, huyu dada kazi yake huwaga ni kufanya usafi. Anafanya kazi ya kuwasafishia wanachuo vyuo pamoja na nyumba, lakini pia kama unahitaji na huduma ya kufuliwa nguo, huyu mdada huwa anatoa huduma hizi. Wakati huo leo alikuwa anagawa vipeperushi ambavyo vina taarifa zake. Anamwambia pia naomba umtangazie na mwingine kama atakuwa anahitaji huduma yangu. Amelizika na kazi anayoifanya. Sasa kwa bongo huyu mdada tunamuita Sala, lakini kwa wenzetu wanamuita Sela. Leo pindi lilikuwa linaendelea darasani, lakini mtoto anazidi kuchanganya darasa. Concentration ya wanafunzi inapungua kabisa ni. Hivyo lecturer anaamua kumwomba jamaa, anamwambia tafadhali unaweza kutusaidia kumnyamazisha mtoto wako? Au pia kama itawezekana na kuomba tu kijana wangu, naomba mchukue mtoto wako kisha ondoke, wache darasa wenzako wajifunze vizuri. Alipotoka darasani alimpigia mama yake kumpa malalamiko, anamwambia mama, nimefukuzwa darasani kwa ajili ya mtoto analia. Hasa wakati anaongea na simu, yule mdada mfanya usafi anayesambaza vipeperushi alipita akamkuta jamaa akamwambia, unatakiwa kumbadilisha mtoto diaper. Unasema? Ya, mtoto unatakiwa kumbadilisha diaper, nadhani itakuwa tayari ameshaloanisha. Mama tafadhali nitakupigia baadaye kwanza. Ah, yani nimembadilisha sio muda mrefu. Ndiyo, unatakiwa umbadilishe tena. Jamaa ilibidi ashushe pumzi kwanza, sio mtoto anavyomhangaisha huko. Binti anamwambia niamini, mbadilishe. Sasa baada ya jamaa kumbadilisha diaper, alikuja akamwambia ulikuwa sahihi, kweli alikuwa kaloanisha diaper yake, umeona? Nilikwambia. Ya. Hata hivyo pia nilikuwa nataka kukupatia kipeperushi changu hichi. Hiki hapa kina taarifa zangu zote hapa, kwa hiyo unaweza ukachukua. Alafu kama utakuwa una shida ya kunitafuta mimi kufanya usafi, kufua nguo au kuchukua uangalifu kuhusu mtoto utanitafuta. Ah. Okay, basi poa, haina shida, nitakutafuta. Okay. Baada ya muda kupita bila taarifa zozote kutoka kwa mke wake, jamaa inabidi amtafute mkewe, lakini alipiga simu lakini simu zikawa zinaita tu yani.
Hakuwa na namna kutokana na mtoto anavyomsumbua, ilibidi tu akubali ofa ya binti ya kuja kumsaidia kumwangalia mtoto wakati yeye anaendelea na masomo. Binti alifika kwa mchizi na akaanza tayari majukumu ya kumlea mtoto. Alionyesha kwa kweli kumpenda sana dogo yani. Jamaa alifika anachungulia, anamkuta mtoto wake jinsi gani anavyobembelezwa na huyu mdada. Jamaa kwa kweli alifurahi sana ni kumuona mtoto wake anapendwa na mdada, utazani ni mtoto wake kabisa yani. Akaona hapa sasa angalau masomo yangu anaweza akaenda kwa amani kabisa yani. Sasa leo jamaa alirudi nyumbani ana furaha kichizi yani. Anamwambia nimeweza, nimeweza. Binti anamwambia umeweza kufanya nini? Sikiliza, nilikwambia nina mtihani, si ndio? Sasa nimeweza, nimefanya vizuri yani huwezi amini yani. Oh, yani huwezi amini nimekuwa best student darasani. Yani huwezi amini yani. Ah, I see. Sasa sikiliza. Hii inabidi tufanye sherehe kwanza yani. Yaani inabidi tufanye sherehe ya kujipongeza. Nisubiri hapa dakika mbili kwanza. Jamaa ilibidi aende akachukue mvinyo kwa ajili ya kucelebrate kutokana na matokeo mazuri aliyoyapata. Wanasema Waswahili, jamaa alibwaga moyo, alijiachia sana kwa binti, akasahau hadi kwamba huyu ni mfanyakazi wake. Yaani alijiachia kinoma kutokana na zile furaha, hivyo akamuita na binti waingie kati wacheze. Hasa kumbuka kwamba huyu sio dada yake wala sio ndugu yake. Kwa hiyo hivyo, mpenzi mtazamaji wa E7Pass, tutegemee lolote lile kutoka kwenye hii staili wanaocheza hapa, maana sio bure. Jamaa anamvuta binti kinamna fulani hivi, pengine hajawahi kupata kabisa vitu kama hivi kutoka kwa mke wake, lakini leo anavipata kwa mdada wa kazi. Wakiwa kwenye staili yao ya kucheza, jamaa anataka afike mbali, binti akamshtua kwanza, akamwambia mshikaji, samahani, hautakiwi kufanya hivi. Jamaa sasa kabidi ajitetea, akamwambia Sala, nimefaulu kwako. Lakini wewe ni mume wa mtu. Eh? Naelewa. Naelewa. Samahani kwanza, samahani, hatuwezi kufanya hili. Sela. Nadhani imetokea kwa sababu ni muda mrefu sana sijapata mapenzi kama haya. Niliyemwonyeshea upendo kama mke wangu, wala yeye hakunionyesha upendo kabisa. Sala, sikia, tutakuwa pamoja, niamini mimi. Sawa. Ni kweli feelings zangu zipo kwako. Ni kweli, niamini, feelings zako zipo kwako, lakini siwezi kuwa na mwanaume wa mtu. Wewe ni mwanaume wa mtu. Kama ni kuhusu yule mwanamke, nipo kwenye harakati ya kufuatilia talaka sasa. Hapana, hawezi kufanya hivyo. Eti mimi ndo niwe sababu ya nyinyi kuachana? Hapana. Sikiliza Sala. Yaani wewe sio sababu ya hii ndoa kuvunjika. Yaani hii ndoa tayari imeshaisha. Sikiliza Mide. Utapata tu ufumbuzi wa namna gani ya kufanya kuilinda ndoa yako. Nimefanya kila kitu nachokiweza, lakini inaonekana kama havifanye kazi yani. Hebu angalia umri wa mtoto. Ule ni umri wa kumwacha kweli mtoto mwezi unaenda kwenye starehe? Sala, tunaweza kuwa pamoja. Mide, wewe ni kijana mzuri sana na pia nina feelings kwako, lakini vipi watu waache waongee. Waache waongee. Kama ni kuongea waache waongee, sawa? Oh, pia sikia. Kama ni kuhusu Nicole, yule ni mama wa mtoto wangu na nimezaa naye mtoto. Kwa hiyo ataendelea kuwa part ya maisha yangu, lakini sio mke wangu. Sala, tunataka kuwa pamoja. Sikia, wewe ni leo yangu, lakini pia ni kesho yangu. Nakupenda sana ni Sala. I love you Mide. Mpenzi mtazamaji wa E7Pass, ni kusihi tu usije ukajaribu kufanya kosa kama hili yani. Ukikubali kuingia kwenye ndoa, ingia miguu yote, so ingia uchungulie ufanye kama Nicole. Basi mume wake huko leo anaamua kutest joto la ulimi wa binti. Jamaa hana namna, inabidi tu afanye hivi maana hajui mke wake mwenyewe atarudi lini. Leo jamaa akiwa nyumbani anapiga simu anasema nimepokea mzigo wako. Mara ghafla anashtuliwa na mlango kufunguliwa na binti. Ni mke wake Nicole. Anarudi nyumbani kachoka balaa yani. Jamaa anamuita Nicole. Binti amechoka kinoma, kashazagamuliwa kwa vya kutosha, yani hana hali. Binti amerudi amechoka kinoma, utazani alikuwa anacheza ngoma za uswezi. Jamaa anamuita Nicole. Nicole ananamisha kichwa chini, anaona aibu, anaitikia tu Mide. Anajaribu kuweka uso wa huruma angalau hata jamaa amuonee huruma kinamna fulani hivi. Akaanza kuomba msamaha, anamwambia jamaa, najua nimekuvunjia heshima lakini naomba unisamee. Oh, tafadhali Mide, nipatie nafasi nyingine ya pili ya kusahisha makosa yangu mimi kama mama. Usahishe makosa? Nicole, usahishe makosa?
Nicole, umenikosea. Najua Mide, lakini samahani sana. Nimetoa sadaka kila kitu kwa ajili tu ya kuwa na wewe. Lakini umemaliziaje sasa wewe? Yaani umenitupa mimi kama takataka, kama takataka. Mide, ninakuomba kwa jina la Mungu, kwa kila kitu ambacho utakachokifanya kwa sasa nitakuwa mke mwema. Yaani ninakuapia Mide, yaani kuanzia sasa hivi mimi nikifanya tena hivyo nakuapia kweli, siwezi kurudia tena kweli mume wangu, nakuomba sana yani. Jamaa hana namna, huyu ni mke wake wa ndoa kabisa, na pia amezaa naye mtoto. Kwa hali kama hii hapa, hata kama ungekuwa ni wewe lazima tu moyo wako ungeukunjua. Sasa jamaa naye alifanya hivyo hivyo, aliamua kumpa nafasi nyingine mke wake, kisha wakarudiana wale mtoto wao. Lakini kumbuka ameshaanzisha mahusiano na binti Sara. Baada ya msamaha sasa kupita, wakiwa nyumbani, mdada ameshajirekebisha tayari, alisikia kuna hodi, alienda kufungua mlango. Wakati anafungua mlango sasa, mtu ambaye alienda kukutana naye ni Sara. Sara hakutegemea kabisa kumkuta mdada hapa, kwa hiyo alitegemea angemkuta mshikaji, kwa alishtuka kwanza. Kisha ikabidi ajitambulishe, akasema anaitwa, jamaa akamalizia akasema Sara. Anaitwa Sara. Oh, ni nani sasa? Huyu ni rafiki yangu. Oh, sawa. Na mimi naitwa Nicole, ni mke wake. Oh, niko hapa. Jina langu ni Sara. Yeah. Nafurahi kukutana na wewe Sara. Oh, hata mimi pia. Sasa ilibidi jamaa achukue jukumu la kumsaidia binti kutoka nje, maana jamaa akamwambia, haya Sara, hey, subiri kwanza, tunahitaji kuongea. Tuongee kwa kitu ambacho hakipo, na mke wako yupo ndani, na pia umenitambulisha mimi kama rafiki. Sara, sikiliza, amekuja na akaniomba msamaha na ameniambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa na tuende mbele. Kwa hiyo kisha wewe ukamjibu nini mke wako? Sara, unajua hii ni wakati mgumu sana yani. Sara, samahani. Samahani sana Sara. Mimi ndo nataka nikwambie samahani, samahani. Nisamee mimi kwa kutoka na mwanaume wa mtu. Nilitakiwa kuwa makini, lakini nakutakia maisha mema. Sara, Sara. Sasa baada ya hii tukio, Sara aliendelea na maisha yake ya kuwafanyia wanafunzi usafi. Leo alipokea SMS kutoka chuoni na mwambia kwamba hongera, umefanikiwa kupata ufadhili, kwa hiyo unaweza ukarudi shuleni kuendelea na masomo. Alifanya fasta sana kuwahi kwenye hizo ofisi. Jamaa anamwambia hongera sana, nafasi zilikuwa chache, lakini kati ya watu waliobahatika na wewe ni mmoja wapo. Asante sana ise, na appreciate sana hichi kitu, asante sana na kushukuru sana yani. Haupasi kunishukuru mimi, unatakiwa mshukuru Mide. Mide amefanikisha hili. Ya, yeye ndo ameweka mkono kwenye hili swala. Basi binti hakuwa na namna zaidi ya kutabasamu na kushukuru kwa sababu ni muda mrefu sana alikuwa nje na shule. Sasa kwa upande wa jamaa leo kulikuwa kuna ugeni umewatembelea. Ujamaa alipogonga mlango, binti alipofungua, alipomcheki tu akarudi nyuma haraka. Mide akaingilia kati akasema, samahani, nini kinaendelea hapa? Samahani, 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 ni nini kinaendelea hapa kwani? Ofisa, nini kinaendelea hapa?
Kwa majina naitwa Detective Bala kutoka TID na mke wako yuko chini ya ulinzi kwa kosa la mauaji.
Detective, subiri kwanza, subiri kwanza. Unamaanisha mke wangu ni muuaji? Mume wangu sijafanya kweli tena nakwambia.
Mke wako amemuua Mr. Tony kwenye hoteli Abuja na kisha akakimbia.
Unamaanisha nini? Na Mr. Tony ni nani? Baby, baby subiria nitaelezea. Unielezee nini? Baby, yani alikuwa ananizagamua kisha kadondoka. Lakini nakwambia mume wangu kweli mimi sijaua, sijaua yani kweli.
We madam, tafadhali naomba tuongozane twende. Pia usinifanye nikatumia nguvu, sawa? Na kuomba tu twende. Twende mama, twende, twende.
Mume wangu nakuomba usiniache kwenda nikateketee, nisaidie mume wangu. Mimi sijafanya hivi kweli nakwambia mume wangu.
Wewe mama unatupotezea muda. Hebu twende.
Twende.
Ongoza njia, twende lock up. Mnaua mnakimbia, yaani nyinyi.
Sasa jamaa ilibidi aje aongee na familia yake, anaiambia kwa kweli kwa hili swala inabidi tutafute mwanasheria mapema sana iwezekanavyo. Mzee anasema ya, ni kweli. Hata hivyo nitampigia mwanasheria wangu aje ashughulikie hii kesi. Pia asante kwa kuonesha moyo wa kumsaidia mwanangu pamoja na yote aliyokufanyia. Jamaa akasema Nicole ni mama mtoto wangu, pia ni mke wangu, kwa hiyo siwezi nikamtupa wakati anapokuwa ananihitaji mimi. Lakini baada ya hili kuisha, Nadhani ndoa itakuwa imeishia hapo. Mzee alishtuka sana kusikia hili swala kwa sababu wazee wanapenda ndoa idumu na wanaumia kuona ndoa changa zinavunjika. Jamaa anamwambia kwamba anahitaji kumlea mtoto wangu katika mstari ulio safi wa maisha, wala asije akaharibiwa na historia ya mama yake. Jamaa ilibidi aje ongee na Sala sasa. Kumbuka alimkosea, anamwambia Sala, sikiliza, mimi na mke wangu tumeshatengana tayari. Yaani mimi na mke wangu tumesha separate. Kuna jambo ambalo limetokea limetuweka mbali mimi na mke wangu. Pole kwa hilo I say. Yeah, asante. Pia kuhusu mimi nadhani natosha. Vipi kuhusu wewe? Unaendeleaje na masomo na mambo mengine? Kuhusu mimi mambo yanaenda vizuri kabisa. Pia nakushukuru kwa kila kitu ulichonifanyia. Karibu sana. Inamaanisha kwamba kwa sasa unaingia vipindi na unasoma hapa chuoni ya, lakini naweza nikapata mtu ambaye anaweza kaniangalizia mtoto. Yaani namaanisha kwa wakati ambapo atakapokuwa chuoni awe ananiangalizia mtoto. Nitalipa kila kitu. Unamaanisha unahitaji mimi nirudi? Jamaa alisita kwanza ni kukubali kwa sababu alikuwa anataka kama kukubali, lakini mwisho akasema hapana. Yes, okay. Yaani sihitaji mtu wa kunivuruga wala kumvuruga kwa sasa hivi, unaelewa? Ndio. Yes, nimeelewa. Pia nitakusaidia kumtafuta huyo mtu wa kumwangalia mtoto. Sala, hebu nisikilize kwanza. Ninatamani sana ni urudi na tuendelee pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Lakini sitaki kuweka bandage kwenye moyo wako Sala. Pia nahitaji nifuatilie kwanza kesi ya mama mtoto wangu inavyoenda. Kwa hiyo sitaki kabisa ni kichwa changu nikichanganya na mambo mengine kwa sasa. Kwa hiyo nataka ni concentrate kwanza na maisha yangu kwanza. Sawa. Ya, nimekuelewa. Sala, tunaweza tukaanza upya kama rafiki? Dada ilibidi acheke tu kwanza maana hana namna sasa. Niko serious eti. Tunaanza kama marafiki. Ya, kama marafiki. Wow, kweli? Ya, kweli. Ya, basi tufanye twende sasa. Ya, hivyo ndivyo ambavyo walivyokubaliana. Kwa kuanzia sasa watakuwa marafiki kwanza, wakati jamaa anatengeneza maisha yake na akisafisha jina la mkewe, ili angalau mtoto wake akue kwenye maisha ambayo yako vizuri. Na hiyo ndo the end. Married to Myself, huo ndo unakuwa mwisho wake. Asante sana kwa wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya E7Pass. Kumbuka kuacha like yako na comment baada ya kuangalia video hii. Kumbuka E7Pass ni movie bila kuchoka.